Wanamazingira wanasema hatua hizo zinaathiri kiwango cha maji yanayoingia Ziwa Naivasha. Tayari Tume ya Kitaifa ya Ardhi NLC imeanza mikakati ya kuchunguza wahusika huku wakidhamiria kuirejesha ardhi hiyo kwa serikali.
Which is amazing because maybe he lands here by helicopter. I don't know.
Then when he comes, kaniambia tu Hussein Ali.
The encroachment I will give has gone up by almost 80%. And this encroachment is really, really having a negative impact on the ecosystem of the lake in terms of the quality and in terms of the water quantity.
For us to have a well-managed Lake Naivasha, we need to reconsider on how we do development around the lake, including the whole procedures of approvals, both by NEMA, both by the physical planner, be it Water Resource Authority. All agencies need to relook on how they do approvals of some of these developments.
Hii tatizo na ndio nilikuwa tunaongea na hawa watu wa National Land Commission, lazima itatuliwe kwa kukaa chini, lazima itatuliwe kwa watu wote kuhusishwa, ndio sasa tuje na suluhu ambaye itamaliza hii shida.
Kulingana na vile maji iliongezeka na ikafunika uwanja yote, tumekuwa na shida ya mahali ya kuland, na ukiangalia wenye wako na hizi mashamba ziko around Lake Naivasha wamefence almost mpaka kwa maji. Kwa hivyo tuko na hiyo changamoto, hawa watu wamekataa kusongesha fence zao, na wakati fence ziko karibu na maji unapata hatuna mahali ya kufanyia biashara.
Kwingineko, baadhi ya viongozi na wakazi katika eneo la Pwani.